Mati, we Mati, we Mati, hebu mfate, hebu mfate.
Hali ya Mati kwa sasa ni mbaya sana, na hii inaenda kumwathiri moja kwa moja Manyanya, na huenda Vai pia akahusika, kwa sababu Mati anaona hana haja ya kubaki duniani, amemeza sumu, amepelekwa hospitali. Sasa naona ni bora ajifungie chumbani hata ajinyonge. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unaguswa na hali hii ya Mati anayopitia, onyesha upendo wako kwa kumtia moyo Mati kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini katika chaneli hii, kisha kwenye comment hapo andika maoni yako. Je, ni sahihi Mati baada ya kusaidiwa hospitali kufanya maamuzi ya kujinyonga, kitu ambacho tutakiona katika sehemu ya 62? Lakini pia tujuze kama unatamani iweje kuhusu Mati afanyeje. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha umebonyeza neno subscribe ili kusudi tuweze kupata nguvu ya kutoa mapema episode kila siku. Wakati Manyanya anajaribu kumbembeleza mke wake baada ya kufumaniwa akimtaja Mati wakati alipokuwa akiota usingizini, tayari kuna wasiwasi mkubwa sana, lakini penzi linaonekana ni tamu kwa sasa upande wa Vai. Hali ni tete pia kwa Amani, ambapo Mudi anamuita barabarani pale, anamwambia kuhusu mke wake Sini ambaye tunafahamu kuwa yupo kwa Amani. Je, unahisi nini kitamkuta na kipi kitatokea baadaye? Lakini kwa Mati, shangazi yake anaonekana kuwa amepoa sana, lakini anafikiria vitu vingi sana, hasa akiwaza kumfanyia kitu gani kibaya Manyanya ambaye ameonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha hali ya Mati kwamba muda wote hata Mati anaweza kupoteza maisha kisa Manyanya. Kwa hivyo anajaribu kufikiria kitu gani aweze kukifanya, anajaribu kufikiria kitu gani aweze kukifanya. Kumbuka hadi hivi sasa bado anajaribu kutazama hali anayopitia Mati ni hali mbaya sana, kiasi kwamba hawaamini kile ambacho kinamkuta Mati kutokana na jinsi alivyo. Lakini pia usahau kuwa kwa upande mwingine pia Mdema anawaza kumla shemeji yake, na tunafahamu kuwa wakati pale alipokuwa akiwa mshauri, tunakumbuka kuwa kwamba shemeji yake amekuja kumwomba ushauri, lakini pia katika ule ushauri tunapata kuona kuna mambo yanaibuka, hasa mke wa Mdema pia anajaribu kumchana ukweli na kumwambia kwamba sio swala la kuweza kuombana namba, lakini tunapata kuona kwamba kuna athari kubwa hasa endapo kitu kitakachotokea ambacho Mdema mpango wake ni kuweza kumla huyu shemeji yake. Lakini pia tunapata kujua kwamba endapo akifanya hivyo huenda akapata magonjwa mengi sana, na ndio maana mke wake hatamani hilo jambo liweze kutokea. Ni vitu vingi sana ambavyo tunategemea sana kuweza kuviona hasa katika hiki kipande cha 62 ambacho watu wengi tunatamani kuweza kujua hasa kuhusiana na kipi alichoenda kukifanya Mati. Je, ni kweli alienda kujinyonga? Je, alienda kufanya nini? Walichukua jukumu gani hasa kufanikisha waweze kufungua ule mlango ili kusudi kuweza kujua ni kitu gani ambacho Mati ameenda kukifanya mle ndani. Bila shaka unatamani kuweza kujua ni kipi kitakachoendelea katika sehemu hiyo. Nikujuze tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii ambao utakujuza vitu vingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea, hasa wakati ambapo tunakuwa tunaigiza, hasa wakati wa uigizaji. Pia mimi nitakujuza updates mbalimbali juu ya kile kitu ambacho kinaendelea wakati tupo location, kila kitu kinachoendelea, hasa tukifikiria jinsi gani tuweze kuitengeneza hii series iweze kuwa tamu zaidi, hasa tukifikiria aidha maoni yamekuwa mengi sana juu ya watu wakiomba aidha hii series iweze kuishia episode ya 65, halafu baada ya hapo tuweze kuingia season 2 ambayo pia itakuwa itawakutanisha watu wengi sana, hasa mastaa wengi ambao tumepanga kuweza kuwarejesha, japokuwa bado tunafikiria. Pia unaweza kunijuza hapo kwenye maoni hapo chini, je, kwa upande wako wewe unaona kuhusiana na kipi kifanyike hasa kuhakikisha kwamba kuhusiana na swala hili la kuweza kuishia hapa episode ya 65, halafu kisha iwe season 1 iweze kuisha mwisho, halafu pia tuweze kuendelea na season 2 episode ya 66 na kuendelea. Wewe unaonaje hasa kuhusiana na hili swala? Tujuze maoni yako hapo chini, ila pia uweze kuhakikisha kwamba wakati unatazama hii video, hakikisha wakati naongea maneno haya huo umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Wakati huo nikikuandaa rasmi kuweza kuipata hatua ya 62.
Hatua 62 ambao watu wengi tunatamani sana kuweza kuiona. Watu wengi wanatamani kuweza kuijua kipi kitaendelea, kipi kitakachotokea. Nikujuze tu ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata updates juu ya kile kinachoendelea, lini tuweze kutoa hiyo, tuweze kuposti video hiyo. Itategemeana na support ambayo watu wataonyesha, hasa wakitujuza maoni hapo chini. Andika kwenye comment maoni, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kupitia hivyo vitu ambavyo utavifanya, basi sisi tutapata nafasi ya kuweza kufanya haraka haraka tuweze kuitoa episode walau kila siku kila siku. Maoni yamekuwa mengi, watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba season hii inachelewa kuweza kutolewa. Kwa hivyo kinachofanyika kwa sasa ni kuweza kuhakikisha tutengeneza mazingira ambayo kila siku tutakuwa tunatoa kila kipande kila kipande, ila hii yote itatokana na support yenu ambayo mtaitoa kwa kubonyeza neno subscribe hapa katika channel hii hapa. Basi kwa leo ni kuache tuweze kusikiza mlio wa biti wakati na kuandaa hapa kuweza kutazama kipande cha 62 ambacho punde si punde tutakiposti hasa katika channel ile kubwa. Kikubwa hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe, halafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Vyote hivyo vitasababisha sisi tuweze kutoa au kuposti kwa wakati, muda na saa sahihi ambao huwa tunatoa video hizo. Basi niseme kwa leo tuishie hapa, alafu kisha tuweze kutazama kupata burudani zaidi kutoka katika kipande cha 62 katika filamu hii ya Dunia.